Wameenda kuchukua 3.2 bilioni kisha wamekaa nazo. Tunakupa siku 14. Hii ni notisi ya awali, siku 14 uwe umeshapeleka hela mfuko wa pembejeo, lakini ukitaka tukufuate utapata shida sana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Leo tuko hapa kwa niaba ya bosi wetu ambaye ni serikali, Agriculture Inputs, mfuko wa pembejeo umewakopesha wadau wake wengi sana. Watu wengi wameenda, wamekimbilia kwenda kuchukua zile hela zaidi ya bilioni 3 na milioni 100, zaidi ya bilioni 3 na milioni 100. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, wenzetu wamefaidika na hizi hela, wameenda kuchukua 3.2 bilioni kisha wamekaa nazo, hawataki kulipa. Lengo ya mifuko ya kukopesha ni kwamba kopa ulipe na mwingine afanye nini, aweze kulipa, maisha yafanye nini, yaendelee. Lakini wenzetu hawa wamechukua hizi pesa, wameenda nazo mtaani, wamefanya vya kufanya, hawataki kurudisha. Sasa nilisema Yono Auction Mart ni wakala wa serikali wa kusanya madeni, kupiga minada na kadhalika. Leo serikali kupitia mfuko wa pembejeo imetupatia kukusanya madeni haya. Sasa ndugu zangu wote mnaonisikiliza, mliochukua hela kutoka mfuko wa pembejeo zaidi ya 3.2 bilioni, sitawataja kwa majina hapa, lakini niseme yoyote ambaye unajiona, na humu kuna viongozi, waheshimiwa, watu binafsi, vijana, wazee, yoyote unayejiona ulichukua hela mfuko wa pembejeo, ni serikali hiyo, na kuomba kabla hujafikiwa na mkono wa chuma wa Yono, rejesha hizo pesa mfuko wa pembejeo zote hizi. Wote hawa ni wadaiwa. Sasa ndugu zangu, ukikaa na hela ya serikali, ina maana unakwamisha mzunguko wa pesa wa serikali. Serikali ina vipaumbele vingi, inataka kujenga madaraja, miundombinu mbalimbali, inataka kujenga mashule, inataka kuboresha vituo vya afya, inataka kutoa dawa kwa... kama hivyo, serikali ina vitu vingi. Sasa mkopaji wewe umekopa na hii hela, hakuna hela ya bure. Tunasema financial discipline. Mkopaji yeyote lazima uwe na financial discipline. Unakopa pesa unatumia kwa malengo lengwa, sio unakopa pesa unaenda labda, I'm sorry to say this, baadhi anachukua pesa labda anaenda kuongeza nyumba ndogo, labda anaenda kujenga nyumba ambapo hayakuwa malengo ya mkopo. Nimesema baadhi. Kwa ndugu zangu mliokopa pesa kutoka mfuko wa pembejeo Yono Auction Mart and Company Limited, tunaongea kwa niaba ya mfuko wa pembejeo kwamba rudisheni pesa mlizokopa mfuko wa pembejeo kabla ya mkono wa chuma wa Yono hauja kufikia. Tukikufikia tutakuwa hatuna swali ya mtume na wewe. Kama uliweka nyumba tutauza kurejesha fedha ya serikali. Kama uliwekeza matrekta, ulipewa matrekta, tutakamata na kuuza ili pesa za serikali ziweze kurudi sehemu yake na wengine waweze kukopa. Sasa ni aibu ndugu yangu, make tutakupa notice ya siku 14. Siku 14 yawezekana tukakupeleka hata kwenye magazeti, tukakupeleka kwenye vyombo mbalimbali, na humu wako watu na heshima zao. Mimi niwaombe kabla mkono wa Yono wa chuma hauja kufikia, ndugu yangu, unaponisikia popote, chukua tahadhari, nenda kalipe hela ya serikali. Fedha hizi unapokopa na kukaa nazo, kwanza unazuia wengine wasiweze kukopa, kwa sababu maana mfuko uzungushe pesa na wengine waweze kukopa, shughuli za mfuko zifanye nini, ziendelee. Kwa hiyo ukikopa pesa mfuko wa pembejeo ukakaa nazo, au ukachukua vifaa ukakaa navyo, ina maana unazuia wengine wasikope. Lakini kitendo cha kurejesha pesa kwa wakati kadiri ya makubaliano, kama serikali ina vipaumbele vingi, inakujenga shule, inakujenga madaraja, miundombinu mbalimbali, ina kusomesha watoto kama hivi. Kuna Hakuna ada vyuo, mikopo ya wanafunzi, hospitali zinahitaji fedha. Kwa hiyo wewe kitendo cha kukaa na hizi fedha unaizuia serikali kutekeleza vipaumbele vyake ambavyo vimepanga, na wewe unakuwa umeihujumu serikali kwa ujumla. Wadaiwa hapa wako zaidi ya 200 na Yono Auction Mart tunakupa siku 14. Hii ni notisi ya awali, siku 14 uwe umeshapeleka hela mfuko wa pembejeo, lakini ukitaka tukufuate utapata shida sana. Nimesema thamani ya madeni ni zaidi ya 3.2 bilioni. Ina maana mpaka sasa unapoletwa Yono wewe ni mdaiwa sugu, lakini ukiwa mdaiwa ambaye una financial discipline huwezi ukaletwa Yono. Kwa hiyo wote hawa walioletwa Yono, mimi niseme tu kwamba hawana financial discipline, ina maana wamedefault. Kama wangalikuwa hawaja default wasingekuja Yono Auction Mart, wangeendelea kufanya kazi vizuri na mfuko wa pembejeo, wasingeletwa kwetu. Wale wanaofanya vizuri wanaendelea na mfuko wa pembejeo, wale ambao nani performers hawafanyi vizuri ndio maana wameletwa kwetu.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.